Welcome back. Now, the memorial mass and fundraiser for the 53 victims of the Londiani Junction accident is currently underway in Londiani town. Deputy President Rigathi Gachagua, National Assembly Speaker Moses Wetangula, Transport CS Kipchumba Murkomen, and other leaders are in attendance. Over 47 bodies of the deceased persons have been positively identified and some released to the family for preservation at the morgues of their choices. Now, the event is currently underway. Let's cross over and listen in.
Nikwambie tutaendelea kushikana mikono, tutaendelea kufanya kazi pamoja na Mwenyezi Mungu ataendelea kutusaidia. Ile tu ningesema ya mwisho, Your Excellency the Governor, najua mambo mengi yamesemwa kwa waziri wa barabara, lakini ile changamoto tuko nayo ni kwa makauntis ya kwamba lazima tutafute shamba hata kama ni karibu na barabara, ili wanabiashara wanapoendelea na kazi yao wapate mahali mzuri ya kukaa na pia wapate wateja wa kuuzia bidhaa. Hata sitaki kusema mengi, Mungu awasaidie na aendelee kuwafariji. Asanteni.
Thank you, Joyce. Senator Sigei, 1 minute.
Your Excellency Deputy President, the Speaker of the National Assembly, viongozi wote ambao wamekuja siku ya leo kuomboleza pamoja na sisi, nataka niombe Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa sababu ya heshima ya masaa, nimeona kiongozi wa walio wengi yuko nyuma yangu hapa. Tumekuja hapa kuomboleza na watu wa Kericho na watu wa Londiani na Kenya mzima pia tunaomboleza kwa kupoteza wenzetu wengi kwa ajali ile ilitokea pale. Wengine wameongea, sheria ipo. Ile tunataka kuomba ni kwa wale ambao wamepatikana na hatia, tafadhali mkono wa sheria iwafikie. Ya pili, wale ambao wote walikufa wanabaki na familia wengi. Tungeomba Mheshimiwa Deputy President, maombi yamewekwa hapa, tusaidie familia hawa ili pia nao kesho wapate kuendeleza mafamilia zao. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Wakili Hilary Sigei, senator kutoka Bomet County. Poleni sana wale wote waliofiwa. Asante.
Thank you, Senator Sigei. Senator James Recha Murgor kutoka West Pokot County.
Majority Leader amenibatiza kuniita James, mimi ni Julius Murgor, Senator West Pokot, dunia hiyo ya cattle rustling, na wameleta salamu na maombolezi yao kabisa. Na kwanza napenda kusema pole kwa watu wa Kericho na dunia hii yote ya Kenya kwa kupoteza watu. Na ya pili, Excellency Deputy President, mimi najua ya kwamba umelete matumaini mazuri sana chini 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 kwa watu wa hustler ya Kericho, kwa sababu hawa hustlers si watu ambao majina yao yalijulikana ili Excellency aje kwa ajili yao. Kwa hivyo tunachukua importance kabisa ya kwamba ulikuja kwa moyo mzuri na umepeana matumaini kwa hustlers juu ya serikali yao ya hustler, na kwa hivyo tunakushukuru sana. Ya pili, CS Murkomen, mimi nilifanya kazi na Michuki kama assistant minister wake, na hakujali nani atasema nini, nani atafikiria nini. He beat the bullet by what it takes. So fight na hii ndume ya barabara, jinsi utafanya research na uone kile kitachukua ili watu wetu wawe salama, fanya hiyo. Asante.
Asante. Karibu Senator Neighbor Center from Nakuru and my own deputy in the Senator. Karibu Senator Tabitha.
Your Excellency, the Deputy President, our Speaker, my friend Wetangula, CSAs, Excellencies, Governors, all protocols observed, the clergy, all protocols observed, and watu wa Londiani, wananchi wa Londiani, Mungu ni mwema na kila wakati. We are here Today, my name is, as my boss, the majority leader have said, is Tabitha Keroche kutoka Nakuru County, senator kutoka Nakuru County na deputy majority leader. Tumekuja hapa kusema pole, kusema pole. Watu wa Kericho na watu wetu wa kutoka Nakuru, najua tumepoteza. This is called sudden death. I know how painful it is. Mi najua how painful it is. Lakini naomba tu Mungu ampatie nguvu Mungu to bear the loss na ampe peace that surpasses all the human understanding. And you mourn. Mungu amsaidie mumourn as you move forward. I know how it pains. I lost my daughter in a sudden death, murder. Talking 9 o'clock in the evening, in the morning, you are being called. She's in hospital. So I know how you are feeling. My number available. If you want to talk, call me anytime. I can be a friend to you. Thank you, na tuko pamoja. Asante.
Asante. Thank you, Senator Tabitha. When we were doing recognition, I saw Speaker Bomet somewhere. Nilimwona.
Right, that is the memorial mass and fundraiser for the 53 victims of the Londiani accident. Deputy President